Wakati serikali ya awamu ya sita ikiwa inaelekea kufikisha miaka miwili, sekta mbalimbali zinaendelea kuwatengenezea wananchi wake ajira, na leo hii kipindi cha Kazi Iendelee tupo na mkurugenzi wa ajira na ukuzaji ujuzi toka ofisi ya Waziri Mkuu inayoshughulikia kazi, ajira na watu wenye ulemavu, ndugu Ali Msaki.
Tunapozungumza ajira tunamaanisha kwamba ni shughuli yoyote ya kiuchumi ambayo ni halali inayempatia mtu kipato halali. Sasa tunapozungumza kwamba tuna jukumu la kuchochea ukuzaji wa fursa za ajira, ina maana kwamba tunachochea au kuweka mazingira ambayo yatamwezesha kijana au mtu yoyote kuweza kufanya shughuli ya kiuchumi ambayo ndio ajira. Sasa jukumu kubwa la serikali, la msingi kabisa la serikali, ili kumwezesha mtu kupata au kufanya shughuli ya kiuchumi, kwanza ni masuala ya kisera, kuhakikisha kwamba sera zote za kisekta zinaweka mazingira wezeshi kwa mtu aweze kujiajiri. Kwa mfano sera ya ardhi, sera ya viwanda na biashara, sera ya uwekezaji, sera za kilimo. Hizi zote zikikaa vizuri, ina maana kwamba zinatoa mwanya au nafasi kwa watu kuweza kujiajiri au kufanya shughuli za kiuchumi katika sekta husika. Lakini pia jukumu kubwa la pili ni miundombinu. Kunawezekana sera ya kilimo ikawa ni nzuri, sera za ardhi zikawa ni nzuri, lakini maeneo yenyewe labda hayafikiki. Kwa jukumu la serikali kuhakikisha kwamba labda miundombinu ya barabara, mawasiliano, maji, nishati kwa maana ya umeme inafikia yale maeneo ili watu waweze kufanya shughuli za kiuchumi iweze kuwapatia kipato halali ambayo ndio ajira. Lakini jukumu la tatu, kuna majukumu matatu. La tatu sasa, ili mtu aweze kufanya shughuli ya kiuchumi anahitaji kuwa na ujuzi wa kufanya shughuli ile ya kiuchumi. Sasa hilo ni jukumu pia la serikali kuhakikisha kwamba limeweka mazingira wezeshi, kila mtu apate fursa ya kujifunza na kupata ujuzi wa kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hili ninyi ni washuhuda, muona kwamba serikali imefanya mambo mengi sana. Tumewezesha vijana kuweza kupata elimu za ujuzi katika ngazi mbalimbali. Hasa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Sisi ofisi ya Waziri Mkuu, jukumu letu kubwa, kwa sababu ndo tuna dhamana masuala ya ajira, na kuhakikisha kwamba tunasimamia sera ya ajira na kuunganisha wadau wote wa sekta zote ili waweze kuweka mazingira yao yawe wezeshi, watu waweze kufanya shughuli za kiuchumi. Kwa mfano, tuna program inaitwa Programu ya Taifa ya Kukuza Ujuzi Nchini ambayo inakuwa inaratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu, ambapo nayo programu hile, pamoja na kwamba ofisi ya Waziri Mkuu inatekeleza programu hiyo kwa mbinu mbalimbali, lakini pia inatoa fursa kwa wizara mbalimbali kuweza na wenyewe kushiriki katika programu hii kwa kuwezesha ujuzi wa kufanya shughuli mbalimbali kulingana na sekta husika. Lakini pia kuhakikisha kupitia ofisi ya Waziri Mkuu ili kuhakikisha kwamba kila sekta, kila taasisi ya serikali inatekeleza jukumu lake la kuwezesha fursa za ajira nchini kwa vijana. Ukiangalia mwongozo wa bajeti ya serikali, kuna fomu namba 15A na fomu namba 15B. Hizi zilianza kutumika tangu mwaka 2014. Zile fomu mwongozo ule unasema kwamba kila taasisi ya serikali inayepata bajeti ya serikali inatakiwa kwamba ijaze fomu namba 15A. Fomu ile inaeleza kwamba ni ukipewa fedha hizo na serikali utatengeneza fursa za ajira kiasi gani. Na fomu namba 15B ni fomu ya kuripoti sasa kwamba baada ya kutekeleza bajeti hile ya serikali, fedha za serikali, umetengeneza fursa za ajira kiasi gani. Kuanzia serikali ya awamu ya sita ilivyoingia, tumeona utekelezaji wa eneo hili umekuwa ni mkubwa sana, kwa maana kwamba wizara nyingi zimeitika na zinatekeleza masuala ya ukuzaji wa fursa za ajira nchini. Nitoe mfano. Hivi sasa hivi tuna kupitia Wizara ya Kilimo wameanzisha programu ya block farming. Hii ni utekelezaji wa sera za serikali ambazo ni sera ambazo zimewekwa kama nilivyosema awali kuwezesha watu au vijana waweze kujiajiri. Na huu mradi wa block farming ni mradi ambao utakayowatoa vijana wa Kitanzania.
Kwamba kila kijana atapewa eneo la kuweza kuzalisha, lakini kabla ya hapo anapewa mafunzo. Kwa mfano, Ofisi ya Waziri Mkuu sisi tumeingia tayari makubaliano na Wizara ya Kilimo kwa kupitia hichi kituo cha Bihawana.
Mfumo wa kilimo vizimba maarufu kama block farming unazinduliwa hivi karibuni jijini Dodoma.
Sababu za vijana kuto kujihusisha na swala la kilimo, kuna sababu kubwa nne. Ya kwanza, vijana hawana ardhi. La pili ni swala la financing kwa maana ya mitaji. La tatu ni swala la teknolojia inayotumika katika shughuli za kilimo. Lakini la nne ni swala la uhakika wa masoko na uhakika wa watakachozalisha wanakiuza wapi. Tulipofanya analysis na kugundua haya ndio mambo manne, Mheshimiwa Rais akatoa instruction ya kuanzisha kitu tunaita block farms kwa ajili ya youth and women. Sasa hizo block farms ambazo tulisema kwamba tunaanzisha kwa ajili ya youth and women, wizara tukapewa jukumu la kuhakikisha kuwa tunawatafuta hao vijana, lakini tunatafuta hiyo ardhi. Katika mwaka huu wa fedha tumeshaanza kutambua maeneo kwa ajili ya block farm, na jumla ya maeneo haya mpaka sasa ambayo tayari yameshapimwa, yaliyokuwa tayari yameshapimwa ni jumla ya ekari 100,000 karibu na 63,000. Lakini ukichanganya yaliyopimwa na ambayo hayajapimwa, jumla yake ni ekari karibu 600,000. Sasa serikali nini imefanya? Cha kwanza, tulitangaza fursa za kuwataka vijana wa Kitanzania wa jinsia zote waweze kushiriki kuomba nafasi hizo. Mtakumbuka kuwa tulitangaza programu hii kupitia mradi wa BBT, ni Building a Better Tomorrow. Na niseme tu categorically, thinking na design ya mradi ilifanywa na vijana wa Kitanzania. Hatukuwatafuta consultant kutoka nje wala nani. 100% project hii ilikuwa designed na vijana. Kwa hiyo tukasema tunaanza kuwatafuta hao vijana. Sasa tulivyo launch application kwa umma tarehe 10 Januari mwaka 2023, dirisha la maombi lilifungwa tarehe 30 Januari. Na katika maombi haya jumla ya maombi yaliyopokelewa ni 20,227. Kati ya maombi hayo wasichana walikuwa 4,722 sawa na asilimia 23.34 ya waombaji wote. Wanaume walikuwa 15,505 sawa na asilimia 76.65 ya waombaji wote. Na maombi tumepokea kutoka katika mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika phase 1 tumechagua jumla ya vijana 812 ndio tunawachukua watakaoingia darasani kuanzia tarehe 17 Machi. Sasa tarehe 17 Machi tutakapowatangaza, sasa hivi tutatangaza majina ya waliochaguliwa. Na nitumie nafasi hii kuwaambia kuwa haina maana mchakato wa uchaguaji umesimama. Hii ni phase 1. Tumechukua vijana 810 na ngapi? 12 ambao watakwenda darasani kipindi cha miezi 4. Watafundishwa the crop side, lakini watafundishwa the enterprise part of agriculture. Na tunashirikiana na taasisi za fedha, watakuja kuwafundisha financial literacy, watawapa elimu inayostahili. Baada ya mafunzo yao, wizara inaenda kuwakabidhi mashamba.
Inaenda kuwakabidhi mashamba, na tutawakabidhi mashamba ambayo tayari yameshaandaliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tarehe 20 atazindua block farm ya kwanza mwezi wa 3. Wakati vijana wako darasani tarehe 17, tarehe 20 itafunguliwa block farm ya kwanza hapa Dodoma ya ekari 1000 ambayo ndio the smallest block farm katika nchi yetu. Wakati wanaendelea kusoma kile kipindi cha miezi 4, sisi tunaendelea na ujenzi wa eneo la Membe la ekari 8,000, ili wakitoka kule wanaenda moja kwa moja wapi? Shambani. Lakini hizi block farm modo yetu zitakuwa na makazi. Tarehe 20 mkija wakati wa uzinduzi, ambapo itakuwa ni demo plot ya kwanza ya block farm ambayo ni prototype itakayokuwa inaonyesha taswira ya block farm zingine. Pale kutakuwa na nyumba ambazo tutakazozitumia katika mashamba yote. Jambo la msingi ambalo nataka niwaambie Watanzania na vijana wanaochukuliwa kwenda kufundishwa, serikali inakupatia malazi, inakupatia chakula. Mtu asitaraji kuna boom au asitaraji kwamba wakati yuko kwenye mafunzo kuna mshahara analipwa. Hakuna mshahara. Sisi tunawaandaa wao kwenda kuwa wakulima na sisi tutawapatia mashamba. Lakini kwenye skimu hii ya vijana, nadhani mliona tangazo tulilolitoa, tuna window ya grant and soft loan ambapo watu wameshaleta proposal. Wale wa phase 1 ambao proposal zao tumeshaanza kuzipokea, pamoja na kuwa window inafungwa mwezi wa 4, lakini proposal za awali tumeshaanza kuzichambua. The first beneficiary wa grant facility na mikopo nafuu siku ya tarehe 20 ambapo rais anazindua pale, watakuwepo vijana ambao wanashughulika na mashamba sasa hivi, wako shambani, wana kazi zao za kilimo, walileta proposal zao, wanaomba msaada, wengine wanaomba msaada wa vifaa, wengine wanaomba msaada wa kisima, wengine wanaomba msaada wa value addition. Siku ya tarehe 20 pale tutatoa grant na soft loan za kwanza. Na hii mikopo tunayotoa kupitia window ya BBT, riba yake haizidi 5%. Baada ya kupewa hiyo soft loan na grant, wenyewe watakuwa na special package ya training yao, ili ule mkopo wanaopewa na msaada wanaopewa na serikali waweze kuufanya kwa mujibu wa maelekezo tunayowapa. Hawa watakaoingia darasani, tumeangalia vigezo mbalimbali, kulikuwa kuna timu maalum ya kuchambua vigezo hivi. Tumeangalia vijana ambao hawana ardhi, kwa sababu nia yetu ni kuunlock tatizo la watu kutokuwa na nini? Ardhi, hasa kundi la vijana. Kwa sababu tusipochukua hii hatua ya kuhakikisha vijana wa nchi wanaanza kumiliki ardhi, siku moja watageuka manamba kwenye nchi yao. Kwa hiyo jukumu letu kama serikali na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuwapeleka shambani, lakini kuwamilikisha ardhi. Na watakapokabidhiwa ardhi yao shambani, wataikuta imesafishwa kama mtakavyoona siku ya tarehe 20, watakuta imeshawekewa teknolojia kama za umwagiliaji. Na hapa tutatumia mainly sehemu nyingi kutokana na study tulizozifanya, tunatumia drip irrigation na tunatumia pivot technology kwenye irrigation.
Tumeona kwamba kulingana na ardhi na Mwenyezi Mungu alivyojalia nchi yetu, kwa maana tuna ardhi ya kuweza kuzalisha, ni kwamba vijana wengi nchini, hata wale ambao walikuwa wanapenda kujiunga na kilimo, hawana maeneo, hawana ardhi. Hasa hiyo serikali imelitoa, kwa maana wale vijana ambao walikuwa wako tayari kufanya shughuli za kilimo lakini wamekosa maeneo ya kufanyia shughuli za kilimo, tayari serikali imetoa fursa hiyo. Lakini pia tutaongeza uzalishaji, kwa sababu ili nchi iweze kuendelea tunahitaji kuuza nje ya nchi. Kilimo kinachofanyika kwa wakulima wengi wa Tanzania ni kilimo hichi cha kujikimu, hatufati vile viwango. Lakini kupitia hizi block farming kutakuwa kuna usimamizi maalum kwa kila zao litakalolimwa katika maeneo, katika hizo blocks, ina maana kwamba litakuwa limezingatia viwango vyote na tutaweza kwa sasa kuuza nje ya nchi.
Na kuongeza kipato kwa wahusika wenyewe, lakini kuongeza pato la taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni eneo ambalo sasa hivi tutaweza kuajiri vijana wengi, kwa sababu tunapolima fursa za ajira haziishii pale. Kuna kitu tunaita mnyororo wa thamani. Mhusika atalima, kuna ambao watakuja kufanya shughuli za kuchukua mazao na kupeleka maeneo mengine, kuna wengine watashughulika katika kuprocess yale mazao, kuna wengine watafanya biashara ya kupeleka nje ya nchi na mnyororo wote mzima wa thamani. Kwa hiyo tunategemea ni eneo ambalo litazalisha fursa nyingi za ajira, lakini pia itakuwa ni kwa wale ambao walikuwa wanakosa maeneo ya kufanyia shughuli za kilimo, sasa hivi serikali yao imeamua kufungua eneo hilo. Utaratibu huu ambao sasa hivi serikali ya Tanzania inautumia katika hii eneo zima la block farming au kilimo cha vizimba, nadhani ni baadhi ya nchi zimekuwa zikifanya. Lakini kwa mfano kuna nchi kama za Israeli ambazo zina maeneo madogo na vitu kama hivyo zimekuwa zikitumia utaratibu huu. Kwa nchi za Afrika ambazo tuna majirani zetu hapa, wengi naona bado hakuna nchi ambazo zimeshaweza kupiga hatua kubwa katika eneo hili. Kwa sisi Tanzania tunaweza tukawa ni mfano wa kuigwa katika nchi nyingine za Afrika katika kuwezesha vijana kushiriki katika eneo hili la kilimo. Unakumbuka kuna programu ambayo ilianzishwa na ofisi ya Waziri Mkuu, ilikuwa ni programu ya kutoa mafunzo ya kilimo cha kisasa kwa kutumia vitalu nyumba, greenhouse. Programu hii ilikwenda katika halmashauri 117 nchini, katika mikoa 17. Ilikuwa ni chachu kwa vijana waliweza kujiingiza kwenye kilimo, hasa wale wahitimu wa vyuo vikuu, elimu za ngazi za juu, waliweza kujiingiza kwenye kilimo kwa sababu ni kilimo ambacho unalima kiustaarabu, kwa sababu kinatumia eneo dogo, unatumia hata kipindi ambacho hakuna mvua unatumia drip irrigation. Ni kilimo cha kisasa. Kwa hiyo hichi ni kilimo ambacho kimeweza kuvutia pia vijana. Hata hii kwenye block farming, kwa sababu kwa nchi za Afrika ni nchi chache ambazo zimeweza kufanya. Kwa maana Tanzania tutakuwa mfano mzuri, lakini pia itakuwa ni chachu kwa vijana wengi kuingia katika eneo la kilimo, ambapo sisi nchi yetu tumebarikiwa kuwa na ardhi ambayo inafaa kwa kilimo. Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumeanzisha programu ya kuwezesha vijana waweze kupata ujuzi katika sekta ya ufugaji wa samaki na viumbe wa majini. Hivi karibuni tumezindua program, ilizinduliwa pale chuo cha Mbegani Bagamoyo, programu ambayo tunawezesha vijana 500 kuweza kufuga samaki kupitia wanaita cage fishing au na mabwawa kwa vijana 500. Vijana hawa tumewapeleka katika vituo 16. Wamefanyiwa mafunzo ya awali, lakini sasa wamepelekwa katika vituo ambapo wanakwenda kufanya kwa vitendo. Lakini pia kupitia kwa mfano wizara hiyo hiyo ambayo inashughulika masuala ya mifugo. Sasa hivi tumepeleka vijana 332 katika vituo mbalimbali ambao wanakwenda ni wahitimu hawa wa fani hiyo ya mifugo, lakini wanakwenda kupelekwa kwenda kujifunza ni namna gani ya kunenepesha mifugo haswa ng'ombe. Na sasa hivi ni mwezi karibu wa tatu wanamaliza sasa, na baada ya hapo wanakopeshwa ng'ombe na wizara inayohusika na mifugo, ng'ombe 10 10 kila kijana, ili waanze kunenepesha, inakuwa kama mtaji wao na kuendelea. Nitoe wito kwa vijana wa Kitanzania. Kwanza wawe makini pale serikali inapotangaza fursa mbalimbali. Inakuwa ni fursa ambazo tayari zimefanyiwa utafiti wa kina. Kwa hiyo wawe na imani kwamba kile serikali inapowashawishi kuingia waweze kujiingiza, hasa katika eneo hili la kilimo cha vizimba au block farming. Lakini pia unaweza ukawa labda katika kijana hajasomea fani ya kilimo, lakini anapenda kushiriki katika kilimo. Kama nilivyosema, kilimo kina mnyororo wa thamani. Unaweza usiende moja kwa moja kwenye kulima, lakini ukawa wewe kazi yako ni kuchukua mazao kutoka pointi moja kwenda eneo lingine, au wale ambao wamejifunza masuala ya viwanda, ukachukua mazao na kuanza kufanya processing. Lakini pia labda niweze kupa pia taarifa kwa vijana kwamba kuanzia mwaka huu wa fedha tumeanza kama serikali kutengeneza vitu tunaita vituo atamizi, common facilities. Hii tumegundua kwamba pia vijana wengi Wanakosa mitaji, wanakosa maeneo ya kufanyia uzalishaji wa bidhaa, processing ya bidhaa mbalimbali. Sasa hivi vituo atamizi au common facility tutajengwa na serikali, tutaweka miundombinu yote inayotakiwa, tutaweka zile viwango vyote vinavyohitajika, watu wa TBS na kadhalika, ili kijana mwenye ujuzi fulani wa kutengeneza bidhaa fulani atapewa mtaji, kwa sababu tuna mifuko ya uwezeshaji vijana, atapewa mtaji, atanunua zile tunaita materials kwa ajili ya kutengeneza bidhaa, atapewa eneo lile, atakuja kutumia eneo ambalo ni la jumla la serikali kuzalisha bidhaa zake kwa kipindi fulani. Hilo bidhaa zitakuwa zina viwango, kwa sababu ni eneo ambalo litakuwa limethibitishwa kwa ajili ya kutengeneza bidhaa aina fulani. Kwa atatumia katika eneo lile katika muda fulani, miezi 6 hata mpaka mwaka mzima, kwa ajili ya kujenga uwezo. Akishaujenga uwezo na mtaji, ndipo anaweza na yeye akaenda sasa akatengeneza facility au eneo lake la kuzalishia. Lakini tumeona pia ni eneo gumu. Kijana anamaliza mafunzo ya ujuzi, anakuwa na ujuzi, anaweza akapata mtaji, lakini mtaji labda wa fedha, anashindwa sasa kupata eneo la kufanyia shughuli. Lakini pia eneo lazima likidhi vigezo vinavyohitajika, kwa sababu unapozalisha bidhaa, bidhaa zinahitajika kutumika na binadamu. Hasa bidhaa lazima ziwe na viwango vile vinavyohitajika. Kwa hiyo hili eneo pia la common facility tutalitangaza siku za karibuni, lakini tayari tumeshaanza michakato ya kujenga hizo vituo atamizi.
Makala ya Kazi Iendelee inatamatika hapa kwa leo. Makala hii inaandaliwa na Idara ya Habari Maelezo, Ofisi ya Msemaji Mkuu wa Serikali.